إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل بفعل ما أمره وترك ما نهى عنه. Enyi waja wa Allah, naihusia nafsi yangu na kuwahusia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, na pia vile vile kukomeka kutokamana na yale aliyoyakataza Allah pamoja na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na hii ndio maana halisi ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofasiri maana ya taqwa Allahi azza wa jalla Talq ibn Habib rahimahullah. Alisema taqwa Allahi azza wa jalla al-amalu bi ta'ati Allah ala nurin min Allah rajaa thawabillah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyafanyia kazi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake kwa elimu na kwa ujuzi, kwa kutarajia malipo yake na thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wa tarku maasi Allah ala nurin min Allah makhafata adhabillah, kuyaacha maasiya, kuyaacha madhambi, mambo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake kwa elimu na kwa ujuzi, kwa nuru inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, elimu na ujuzi. Wafanya hivi kwa ajili ya kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokali kwa wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao kwamba watafaulu kwa kuziingia pepo za Allah subhanahu wa ta'ala na kuepushwa na moto mkali na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, baada ya usia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu ya leo inwani yake na maudhui yake ni makanatu sunnati fil Islam, nafasi na cheo cha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini yetu hii ya Kiislamu. Ndugu Islam, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah katika muhadhara wake ulioitwa kwa jina Makanatu Sunnati fi Tashri' al-Islami, cheo cha sunna na nafasi na utukufu wa sunna katika sheria ya Kiislamu, aelezea rahimahullah na kusema min al-ma'lumi 'inda jami'i ahli al-ilm anna as-sunnata hiya al-aslu ath-thani min usuli al-islam. Asema jambo ambalo kwamba latambulika mbele ya wanachuoni wote ni kuwa anna sunna, kuwa sunna Hiya al-aslu thani min usuli al-Islam, ni msingi wa pili katika misingi ya Kiislamu, misingi ambayo kwamba sheria ya Kiislamu hujengwa juu yake. Maana msingi wa kwanza ni al-Qur'an na msingi wa pili ni as-sunnah, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala al-qail, usuluna al-Qur'an thumma as-sunnah thumma al-ijma'u fathbitanna lakinnama al-ijma'u laysa yanḍabit illa idha bisalafi al-huda rubit. Asema usuluna al-Qur'an thumma as-sunnah, kuwa misingi ya sheria yetu ya Kiislamu, msingi wa kwanza ni al-Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake. Thumma sunna, kisha msingi wa pili ni sunna. Hili ni jambo ambalo kwamba latambulika mbele ya wanachuoni wote. Endelea kusema Bin Baz rahimahullah, wa anna makanataha fil Islam as-sadaratu ba'da kitabillahi azza wa jalla, na nafasi ya sunna katika dini yetu ya Kiislamu, nafasi yake ni nafasi ya mbele na ni nafasi ya pili na ni msingi wa pili baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kusema fahiya al-aslu al-mu'tamadu ba'da kitabillahi azza wa jalla biijma'i ahli al-ilmi qatibatan wa hiya hujjatun mustaqillatun qa'imatun ala jami'i al-umma. Asema rahimahullah akielezea sunna na nafasi yake na cheo chake kikubwa katika Uislamu, asema fahiya laslu almu'tamadu ba'da kitabillahi azza wa jalla biijma'i ahli alilmi qatibatan, kuwa sunna ni msingi wa kutegemewa baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, msingi wa pili ambao kwamba sheria ya Kiislamu hujengwa juu yake, ahkam mbalimbali za Kiislamu hujengwa juu yake katika halali na haramu, katika uwajibu na katika mustahabbat. Basi msingi wa pili ni sunna baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Islam, sunna ni msingi katika misingi ya Kiislamu, misingi ambayo kwamba sheria ya Kiislamu husimama na kujengwa juu yake. Msingi wetu wa kwanza ni Qur'an na msingi wa pili ni sunna, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endelea kusema, asema wahiya hujjatun, sunna za Bwana Mtume ni hujja mustaqillatun, tena ni hoja ya kujitegemea, qaimatun ala jami'i al-umma, ni hoja ya kujitegemea iliyosimama juu ya umma wote. Ndio maana al-Imam Shafi'i rahimahullah asema qad ajma'a al-muslimun, Waislamu wote wamekubaliana juu ya jambo gani? Anna man istabana lahu sunnah min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lam yahilla lahu an yad'aha liqawli ahadin kainan man kana. Waislamu wote wamekubaliana kuwa yeyote ambaye kwamba itambainikia sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itathibiti kwake yeye sunna na hadithi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lam yahilla lahu an yad'aha liqawli ahadin, sio halali kwake yeye kuiacha sunna kama ile kwa ajili ya kauli ya fulani, akaacha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika sunna zake, sunna ambazo kwamba zimethibiti kwa ajili ya kauli ya fulani, akaacha maneno ya Mtume akafata ima ni kauli ya shekhu wake, ama ni mwalimu wake, ama ni babu zake, ama ni wazazi wake. Jambo kama hili ni jambo ambalo kwamba haliruhusiwi. Sababu gani? Sunna ni hoja ya kujitegemea juu ya kila mmoja katika umma huu. Lazima kila mmoja miongoni mwetu sisi afate sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yahilla lahu an yad'aha liqawli ahadin kainan man kana. Na kadhalika Imam Ahmad rahimahullah asema man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka, yeyote ambaye kwamba atakataa hadithi ama akakataa sunna na akairegesha sunna na akaifanyia kibri sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala shafa halaka, yupo katika ukingo wa kuangamia. Sio mbali mtu kama huyu ataangamia, yule mwenye kuzikataa sunna na kuzidharau sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, basi na watahadhari wale ambao kwamba huenda kinyume na amri ya Mtume, huenda kinyume na maamrisho yake, huenda kinyume na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Antusibahum fitna, isije ikawapata fitna wakaingia katika shirki na katika kufuru, au yusibahum adhabun alim, na pia vile vile watahadhari isije ikawapata wao adhabu kali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria yetu ya Kiislamu zina nafasi kubwa, ni msingi katika misingi ya sheria yetu, ni nguzo ya pili na msingi wa pili baada ya Al-Qur'an, baada ya Qur'an, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake. Sheria ama msingi wa pili ni as-sunna, nafasi yake ni nafasi ya mbele baada ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile ni msingi ambao kwamba wategemewa, maana sunna ni wahi kama ilivyo Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala inni utitu alkitab wa mithlahu ma'ahu, hakika mimi nimepewa kitabu na kuteremshiwa kitabu na kitu mfano wake, yani sunna. Yani sunna ni kama kitabu, kama ilivyo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ni wahyun, basi pia vile vile sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi, kama alivyomteremshia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake maneno yake al-Qur'an, na pia vile vile amemteremshia wahi. Kwa hivyo mtume amekuja na alwahi, alwahyan, al-Qur'an wa sunna. Kwa hivyo sio sawa sawa kubainikiwa na sunna ukaiacha kwa ajili ya kauli ya fulani, ukaacha kwa ajili ya kauli ya mwalimu wako ama mababu zako ama wazazi wako, ili si jambo la sawa sawa. Ametaja Imam Ahmad rahimahullah katika musnad yake maneno na mawqif ya Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, afdalu hadhihi al-umma ba'da ar-rusul wal anbiya, kiumbe bora katika umma huu baada ya mitume na manabii. Na kwa nini Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu amekuwa ni kiumbe bora katika umma huu baada ya mitume na manabii? Asema Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi inni la akhsha in tarakta shay'an min amrihi an azigh. As-Siddiq radhiyallahu anhu asema, lastu tarikan shay'an kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, siachi chochote ambacho kwamba mtume alikuwa akifanyia kazi katika sunna zake isipokuwa nitakifanyia kazi. Ina maana ikinipitia hadithi na sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nitaifanyia kazi kama vile mtume alikuwa akifanyia kazi. Siwezi kuiacha nikaiacha kwa ajili ya maneno ya fulani na allan, la, siwezi kuacha. Kwa nini hawezi kuacha? Asema inni la akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh, hakika mimi naogopa na kule kuhofia kuwa kuacha chochote katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuangamia na kupinda na kupotea na kuiacha njia iliyonyooka, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huyu ni Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na huu ndio msimamo wake katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria yetu na katika Uislamu zina nafasi kubwa. Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu, na kimoja chake hakiwezi kusimama pasipo na chengine. Uislamu hauwezi kusimama pasipo na sunna, na pia vile vile sunna haziwezi kusimama pasipo na Uislamu, kama alivyoelezea al-Imam Al-Barbahari rahimahullah katika Sharh Sunna. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum innahu huwal barrur rahim wa huwal ghafurul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala rasulil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, tukizielezea sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na cheo chake kikubwa katika Uislamu, makusudio yake na malengo yake, kama wanavyosema ahlul ilm, wanachuoni wa Kiislamu, Allah warehemu waliotangulia miongoni mwao na pia vile vile wahifadhi wale walio hai miongoni mwa wanachuoni hao, wasema kuwa as-sunna ni tariqatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu yake pamoja na maswahaba wake. Kwa hivyo tunapotaja sunna na kuhimizana kushikamana na sunna na kuzifata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, makusudio yake si lile jambo ambalo kwamba nina khiari kulifata na kulifanya, ina maana nikilifanya nitapata thawabu na nikiliacha sipati dhambi. La, makusudio yake sio haya.
Bali makusudio ya sunna katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tariqatu nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi ar-rashidin al-mahdiyyin wa sahabati ajma'in, ni ile njia ambayo kwamba Mtume alikuwa juu yake pamoja na masahaba wake na makhalifa wake wanne waongofu katika itikadi na katika matendo na katika maneno na katika tabia. Hizi ndio sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya wanachuoni wasema sunna ni kuwa chochote ambacho kwamba kimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min fi'lin, katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qaulin, na maneno yake, wa taqrir, na yale mambo ambayo kwamba yalifanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, alafu akayakiri na akayakubali. Kwa hivyo hii ndio maana ya sunna. Kwa hivyo tunapohimizana na kutaja sunna na kuelezea cheo chake, ni ule uongofu ambao kwamba alikuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio lile jambo ambalo kwamba kuna khiari ndani yake. Ukitaka utafanya, ukitaka utaacha, ukifanya upata thawabu na ukiacha haupati dhambi. La, hii si sunna mbele ya almuhaddithun. Almuhaddithun wakielezea sunna ni hivi tulivyoelezea, na pia wanachuoni wa itikadi wakielezea sunna ni hivi ambavyo kwamba tumeelezea. Katika khutba yetu hii ya pili tutataja baadhi ya matunda na faida na manufaa na umuhimu wa kupata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika faida na manufaa ya kushikamana na sunna, kushikamana na njia ambayo kwamba alikuwa juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, miongoni mwa faida hizo, sunna hizi inakuwa ni sababu ya Muislamu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyothibiti katika sahih al-Imam al-Bukhari rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule aliyekataa. Kwa hivyo kila mmoja katika umma wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wataingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba amekataa. Maswahaba wakashangaa ni nani ambaye kwamba atakataa kuingia peponi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule ambaye kwamba atanitii mimi na kufata sunna zangu na kufata mwenendo wangu na tariqa yangu, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na yule ambaye kwamba ataniasi, ataacha sunna zangu na hatozifata sunna zangu, faqad aba, basi mtu kama huyo amekataa kuingia peponi. Al-Imam Ubaid Al-Jabiri rahimahullah akitafsiri hadithi hii na akitaja faida ambazo kwamba zapatikana katika hadithi hii katika kitabu chake In'amul Bari bisharhi kitabi al-I'tisam fi Sahih al-Bukhari, asema rahimahullah, katika hadithi tupata faida gani? Wujubu ta'ati nabii sallallahu alayhi wasallam wa anna dhalika sababun linnajati wal falahi wan najah was sa'adati fi dunya wal akhirah wal hadharu min ma'siyatihi lianna dhalika au liannaha sababu alhalaki wal khusran. Katika faida ambazo kwamba zapatikana katika hadithi hii, uwajibu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana katika kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake, sababu linnajati, inakuwa ni sababu ya kufaulu na kuokoka fi dunya wal akhirah, wal falah, na pia kufaulu, wan najah, wasaadati fi dunya wal akhirah, inakuwa ni sababu ya kupata maisha mema na maisha mazuri duniani na kesho akhira. Ina maana kesho akhira kuingia katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akasema katika faida ambayo kwamba ipatikana katika hadithi, wal hadharu, na pia kutahadhari, min maasiyatihi, kutokamana kule kumuasi Mtume, kwenda kinyume na sunna zake, kama alivyotahadharisha Allah, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Asema liannaha sababu alhalak wal khusran, kule mtu kuacha sunna za bwana Mtume na kumuasi Mtume na ni sababu ya kuangamia na kupata hasara, kama alivyosema Imam Ahmad rahimahullah kuwa man radda haditha rasulillah sallallahu alaihi wasallam fahuwa ala shafa halaka. Hii ni faida katika faida za kufata sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika faida za kufata sunna, Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyotaja Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban rahimahullah katika muqaddima wa sahihi yake, asema wa inna min luzumi sunnah tamama salama wa jimaa al-karama man lazimaha usim wa man khalafaha nadim. Hakika katika kulazimiana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na sunna zake, tamama salama, inakuwa ni sababu ya Muislamu kupata salama na amani fi dunya wal akhirah, na pia wajimaa al-karama, na inakuwa ni sababu ya Muislamu kupata utukufu. Ina maana sunna ndiyo jambo ambalo kwamba limekusanya utukufu wote fi dunya wal akhirah. Akasema man lazimaha usim, yule ambaye kwamba atalazimiana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atalindwa fi dunya wal akhirah. Hapa duniani atalindwa kutokamana na upotofu na dhalala, na kesho akhira atalindwa kutokamana na moto na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man lazimaha usim wa man khalafaha nadim, na yule ambaye kwamba ataenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kujuta. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, majuto na kuangamia ni kwa wale ambao kwamba wataacha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufaulu na kufanikiwa fi dunia wal akhirah ni kwa wale ambao kwamba watashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimalizia katika faida za kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotaja al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake Dham al-Muwaswisin, asema wa fi ittiba'i sunna, na katika faida za kufuata sunna, barakatu muwafaqati shar'i, utapata baraka ya kule kwenda sambamba na sheria. Maana sunna ni katika misingi ya sheria, ni katika misingi ambayo kwamba ahkam mbalimbali za dini hujengwa juu yake. Kwa hivyo unapofuata sunna inakuwa ni sababu ya kupata baraka ya kule kuifata na kwenda sambamba na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi ittiba'i sunna barakatu muwafaqati shar'i, na pia waridha rabbi, na kufata sunna inakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika faida za sunna, wa raf'u darajat, inakuwa ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Muislamu akitaka kunyanyuliwa daraja fi dunya wal akhirah, basi afate sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia akasema warahatul qalbi wada'atul badani, na kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna utulivu na raha ya moyo wako na kiwiliwili chako. Ukitaka moyo wako upate raha na moyo wako upate amani na moyo wako uishi katika raha, basi ni kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika akasema watarghimu shaitan wa suluku siratul mustaqim, na katika kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfedhehesha na kumdhalilisha shetani Ibilisi ambaye kwamba yuenda mbio kukutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofata sunna unamkhalifu Ibilisi na kushikamana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake. Hasa katika hali kama hii wamfedhehesha na kule kumdhalilisha. Na pia akasema wasuluku siratul mustaqim, na kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni sababu ya kuipata ile njia iliyonyooka. Ina maana walioishika njia iliyonyooka ni wale wenye kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah Allah fi sunna, tujitahidini kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya hapo kuzisoma sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzitambua na kuzifanyia kazi. Maana khairi yote ipo katika kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunia wal akhirah. Kufanikiwa kwetu duniani na akhira ni kufata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzisoma sunna za Bwana Mtume, kuzifahamu na kuzifata na kuzifanyia kazi. Kwa hivyo kila mmoja wetu yawajibika juu yake kuzifata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asiwe mkaidi, wala asifanye kibri na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapofanya hivi inakuwa ni sababu ya kuharibikiwa na inakuwa ni sababu ya kupotea na kuiacha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.